Tegemeo langu ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Oh, ni wewe msaada wangu, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe
Simama kwa mguu wako, simama kwa mguu wako, weka mkono wako juu, sema: Baba Mungu, nionekanie
Baba Mungu.
Nionekanie na unisaidie na kila mitego ya wachawi na waganga, kila mitego walioniwekea wachawi na waganga niondolewe siku ya leo.
na unisaidie na kila mitego ya wachawi na waganga, kila mitego walioniwekea wachawi na waganga iondolewe siku ya leo. Kila mmoja jobe, kila mmoja jobe, kila mmoja jobe, kila mmoja jobe, kila mmoja jobe,
Sisi wana wako tumekusanyika, angalia Baba.
kila mmoja jobe, kila mmoja jobe, kila mmoja jobe.
Angalia,
Oh, sisi wana wako tunakulilia, angalia Baba.
angalia,
Yawe wewe msaada wa maisha yangu, angalia Baba. Wewe msaada wa huduma yangu, angalia Baba. Bila wewe mimi siwezi, angalia Bwana. Yawe angalia Bwana. Yawe angalia Bwana. Yawe angalia Baba. Yawe angalia Baba. Oh, hata na wazee wamekusanyika, angalia Baba. Hata na wamama wamekusanyika, angalia Baba. Yawe wewe msaada wa maisha yangu, angalia Baba. Yawe angalia Baba. Yawe angalia Bwana. Yawe angalia Bwana. Yawe angalia Bwana. Yawe angalia Baba. Angalia Bwana. Yawe angalia Bwana. Yawe angalia Bwana. Wewe msaada wa maisha yangu, angalia Bwana. Wewe kimbilio ya maisha yangu, angalia Bwana. Yawe.
Baba, na ni katika jina la Yesu nalibariki jina lako na kulinua. Mfalme, ulisema yale nimekataa duniani hata mbinguni nimekataa. Nakataa na mapepo yote ya kurushiwa na kutupiwa. Natangaza baraka nyingi na mafanikio katika maisha ya kila moja kuanzia sasa hivi na kuendelea, kwa jina la Yesu, amina.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Keti chini na Bwana Yesu akubariki. Na kila mmoja na aseme amen.
Amen.
Sema mara nyingine amen.
Amen.
Sema aliye meza mali yangu.
Aliye meza mali yangu.
Inua mkono wako, sema aliye meza mali yangu
Aliye meza mali yangu lazima itapike.
lazima aitapike. Sema aliye meza mali yangu.
Aliye meza mali yangu.
Aliye meza mali yangu
Aliye meza mali yangu lazima itapike Katika jina la Yesu.
lazima aitapike katika jina la Yesu. Sema aliye meza mali yangu
Aliye meza mali yangu lazima aitapike Katika jina la Yesu.
lazima aitapike katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Katika hii laini kuna mzee ninaona huko. Yes. Na akasemekana ako na shinda ya mkono wake hapa.
Ni ukweli.
Na hii shinda ingine ambayo inamtesa ni kushikwa na kisugusugu sana sana, akinama akiamka anasikia ni kama anataka kuanguka na mbele.
Ni ukweli.
Na shinda ingine ambayo inaonekana inamtesa ni mguu ya saidi hii, hata ulipokuwa unakuja kunyosha ni shinda, yani unasikia uzito na kule chini unasikia ni kama mtu amekanyaga moto.
Ni ukweli.
Ulianza kusikia hiyo shinda lini?
Nimemaliza mwezi moja.
Huyu kijana unakaa unamhurumia na shida gani?
Ni ndugu yangu ameingia kwa ulevi.
Jina yake ni nani?
Naitwa John.
Jehova Mungu amkumbuka kula yuko na hiyo urefu ishindwe kwa jina la Yesu. Inaonekana mlikuwa na shida ya shamba ya kahawa.
Ndio.
Na tangu wakati huo ndio huyo ndugu yako alianza kubadilika.
Ndio.
Na wewe unaonekana uko na shida ya kuguruma tumbo.
Ndio.
Na kuna kitu inakaa inatembea kwa mgongo wako.
Ndio.
Kwa nini unaonekana ukitembea je uko na wasiwasi? Wasiwasi ni ya nini?
Ni kulingana mahali naishi, kuna sijui ni nini nakuaga kwa mabati juu, hata nikiombea maji nikimwaga haitoki.
Urero atiriri. Ukifika ndani ya nyumba yako, uinue mkono uombe sala Bwana mara tatu.
Ya.
Sawa sawa?
Ndio.
Hiyo kitu iliyoko ndani ya nyumba linakuletea wasiwasi hata ukitembea na njia.
Ndio.
Sawa sawa?
Ndio.
Hebu niangalie, unaona hivyo nimekaa? Uko na shida gani hapa?
Ni ushugu tu mkono inasikianga.
Hebu mbona mtini ndugu mwambie kwa sia dakika hii.
Kuanzia dakika hii.
Aliyemeza mali yako.
Aliyemeza mali yako.
Atapika kwa jina la Yesu.
Atapika kwa jina la Yesu.
Mpointini mseme aliyemeza mali yake.
Aliyemeza mali yako.
Sema aliyemeza mali yake.
Aliyemeza mali yako.
Aitapike.
Aitapike.
Kuanzia dakika hii.
Kuanzia dakika hii.
Aliyemeza mali yake.
Aliyemeza mali yake.
Sema itapike.
Aitapike.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Atakutana na mkono wa Bwana.
Amen.
Sawa sawa?
Amen.
Ingawaje unapitia magumu na mazito, unaona mbele yako kuna mafanikio.
Amen.
Sasa kaa hapa nitakuona. Kuna dada ninaona mbele yake na nikasikia akisema kwamba hajaifurahia ndoa.
Ndio.
Kwa nini unasema hivyo na umekuwa ukiuma na tumbo?
Ndio.
Na kushikwa na kisugusugu sana?
Ndio.
Kwa nini unasema hujaifurahia ndoa?
Maana haina amani.
Eh?
Haina amani.
Mungu atakusaidia.
Amen.
Wapi hao watoto wawili unahesabu?
Wako kwa baba yao.
Kwa nini unawahurumia hivyo? Kuna mtoto huyu anasemekana ako na shida ya macho. Na wewe mwenyewe ulikuwa unaumwa na hii mkono.
Ndio.
Na ulipokuwa unakuja ukasema uombewe kazi.
Kazi niko nayo. Lakini ina shida kiasi.
Ina shida gani?
Kufurugwa saa yote.
Kufurugwa saa yote. Si ndio nasema ulisema uombewe kazi.
Ndio.
Utaki kufurugwa Bwana kumalia kuondolee.
Nataka iondoke. Iondolewe.
Mungu akiondoa na utamwambiaje huyo Mungu?
Nitamrudishia shukurani.
Utakumbuka?
Ndio.
Hebu bwana Mwitini dada mseme na ikuwe hivyo kwa jina la Yesu.
Na ikuwe hivyo kwa jina la Yesu.
Mwambieni mara nyingine na ikuwe hivyo katika jina la Yesu.
Na ikuwe hivyo kwa jina la Yesu.
Utakutana na mkono wa Bwana.
Amen.
Ingawaje ninaona ni shuki ambayo inaonekana imetoka kura uliyezaliwa.
Ndio.
Na ulikuwa na subura na acid. Kwa tumbo.
Ndio.
Ulienda hospitali?
Nilienda, wakakuwa wananitibu, wananiambia niache hiyo, watibu ingine. Niache hiyo ya acid kwanza. Wanasema tena niko na limonia.
Unajua hiyo acid si ya kawaida, ni acid ya kurushiwa. Kuna nguo yake moja inaonekana ilipotea. Sasa hiyo nguo ndio inaonekana walifanya kuishukua, wakaenda wakaifuka na makaa. Wakaifuka na nini?
Na makaa.
Na makaa. Sasa ndiye yeye ajishukie na ashukiwe. Na aliyemrushia imrudie kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndiyo, kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Inua mkono wako sema aliyemrushia.
Aliyemrushia.
Na imrudie.
Na imrudie.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Atakutana na mkono wa Bwana.
Amen.
Anaambua akifika kwa nyumba yake atachukua maji. Ataombea mara mbili akunywe leo tu.
Yes.
Shida hiyo ya tumbo Bwana apata kuondolea.
Amen.
Sawa sawa?
Ndio.
Kasi nitakuombea utakutana na mkono wa Bwana.
Amen.
Ndiye nauliza, unaona hivyo nimekaa? Unaona hivyo nimekaa? Uko na shida gani shingo hapa?
Inauma.
Inauma. Hapa.
Ndio.
Upokee uponyaji kwa jina la Yesu.
Amen.
Ingawaje kutoka mwezi wa pili unapitia magumu sana.
Kabisa.
Lakini Mungu atakusaidia.
Amen.
Sawa sawa?
Ndio.
Kaa tu upande huu nitakuona.
Nisimame pastor.
Simama baba.
Yeah, asante.
Sema amen.
Amen.
Dada Mary ni nani?
Mary.
Yes.
Ni mama tunashiriki na yeye kwa kanisa.
Ni mama tunashiriki na yeye kwa kanisa.
Nitakuona baadaye.
Amen.
Sasa nani alikuwa anatokwa na damu kwa mapua?
Ndio. Kuna mtoto wa dada yangu.
Yeye yuko wapi?
Ako Kawangware.
Ako Kawangware. Nitakuona.
Amen.
Urerwo atiriri.
Yeah. Unaambiwa
Umekuwa ukiamka asubuhi unasikia kuchoka.
Ndio hivyo.
Ni kama mtu amelala akifanya kazi mzito.
Ndio.
Na unaonekana ukikula sukuma unasikia tumbo yako imefura. Na hii shida ingine ambayo uko nayo ni miguu. Na unasemekana huwa ulali na pande moja.
Hivyo hivyo.
Ni hivyo hivyo. Ni pande gani baba?
Tuseme ni karibu kila pahali.
Ni karibu kila pahali.
Kwa sababu mimi naelekea 90 years. I'm 86. Na hapo pengine nakaa hapa Kenya, nakaa Uingereza, nakaa Amerika, nakaa Switzerland kule bibi yangu ametoka. Na ni hivyo hivyo, lakini kwa upande wa nyumbani tuko sawa kwa kila kitu. Lakini ni mambo mengi hapo, sio familia, zaidi mtoto wangu mmoja.
Nani alikuja na mzee?
Ni Julie.
Oh, Julie amekuja na yeye.
Aniuliza last week, but I could not make it.
Yes.
But today I managed to come here. Although I could not leave home with her. I know Julie since she was born.
Yeah, amenijua nikiwa mdogo, amenilea.
Okay.
So nilimwambia tukuje huku, mtoto atapata ukombozi.
Yes. Sema amen.
Amen.
Sijui nitasemaje. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tutaongea.
Asante sana Pastor.
Nitakuongelesha tu.
Na tena mimi nikiwa Uingereza na bibi yangu na kuangalia pale pale katika YouTube.
Yes.
Kila pahali mimi nishakufuata.
Sababu huduma hii yetu, sema amen.
Amen.
Tunataka Roho asugumuse.
Amen.
Ndio wewe usugumuse.
Amen.
Ndio tuweze kupata mwangaza. Sijui kama mnanielewa.
Amen.
Tunataka nini?
Mwangaza.
Ai. Tunataka nani asugumuse kwanza?
Roho asungumuze.
Nani asugumuse kwanza?
Roho wa Bwana.
Nataka.
Mnaelewa? Tunataka nani asungumze kwanza?
Roho.
Sema Sunday ilipita, sijui ni Sunday ilipita nilikwambia mtu huyu ameenda kwa daktari. Ameenda wapi? Sasa vile ameenda kwa daktari, ameambia daktari mimi naumwa na kichwa, mimi naumwa na mgongo, mimi naumwa na tumbo. Daktari anamwambia lakini mtu anapokuwa akihisi kitu kama hiyo inakaa malaria. Unaona? Kwa sababu nishawahi tibu mtu mwingine alikuwa anaumwa kichwa, mgongo, baridi na ikawa ni malaria. Kwa hivyo mimi naonelea ni daktari. Mimi naonelea nikupe dawa ya malaria. Sasa huyu anapewa dawa ya malaria, anakwenda kunywa. Sasa wakati anakwenda baada kukunywa, bado sasa anasikia mgongo, miguu, tumbo, kifua, bado na ile shida inafanya nini? Ile sehemu haikuwa imeenea, inaenea sasa. Sema amen. Anarudi kwa daktari. Anamwambia daktari, dawa ulinipa naona nikaa hainisaidii. Sasa daktari anamwambia kwani unasikiaje? Sasa huyu mtu anamwambia daktari, nilianza kusikia kifua, nilianza kusikia tumbo. Sasa huyu daktari anamwambia, hiyo inakaa ni typhoid uko nayo sasa. Anampea dawa ya nini? Sasa anampea dawa ya typhoid. Lakini yule sasa, okay. Akiendelea na kunywa dawa, kufika kwa nyumba anasikia uvivu, anasikia miguu midhaifu, anasikia hawezi lolote. Sasa anakwenda kwa daktari mwingine, ni huyu. Simama daktari. Sasa vile amekwenda kwa daktari, kuingia tu amechukua kadi ya muone daktari. Ameanza kuambia daktari, mimi naumwa kichwa, amwambia tufanye hivi, nataka uingie kwa hii mashine nikupime. Kwanza nipime sukari, nipime pressure, nipime tumbo, nipime. Kama mnanielewa? Sema amen. Sasa huyu na yeye anamwambia daktari, mimi nasikia uchungu sana. Nipe dawa. Anamwambia hapana, wewe si uko na dawa naona umekunywa hii, nataka kwanza nikupime wewe. Wacha mabishano. Anaanza kusema mimi navaa koti ya black.
Mimi najua daktari huyu anamwambia hapana, si umekuja kwangu. Sema amen. Sasa mimi nikubalie kwanza hii mashini nimenunua hapa ni za kupima kila aina ya ugonjwa. Sasa huyu anatulia. Bwana Yesu asifiwe. Anatoa koti yake ya black, anaingia kwa ile mashini. Vua. Sema amen. Akiingia kwa ile mashini, ile mashini inasema inasema kwamba huyu mtu ako na nini? Na ugonjwa fulani. Sema amen. Sasa huyu daktari, si mnamwona vile ako smart? Anamwambia huyo daktari alikutibu, akakuwa hapa mimi namchapa kofi. Si kwanza anakupima. Hizi dawa zote anaangusha chini. Anamwambia kuanzia dakika hii, sababu wewe hata ungekufa, nataka ukunywe hii dawa na hii na hii. Kwa siku ngapi? 2. Ulikuwa umegojeka siku ngapi? Wiki 2. Pole sana baba. Ukunywe hizi dawa kwa siku ngapi? 2. Utakuja unielezee vile unasikia. Sasa huyu ndugu na koti yake ya black anaweka zile dawa kando. Sema amen. Anaanza kukunywa ile dawa, anakunywa kwa siku ngapi? Kukunywa siku ya kwanza akalala mzuri. Yeah? Asubuhi yake akasema anataka uji, maziwa, mkate, yeah? Na shampoo ya brown. Si kumaanisha vile ameitisha hiyo yote, mtu anapokuwa anakula kumaanisha mwili uko sawa. Ama? Sema amen. Sasa huyu mtu anawekewa ile chakula anakula. Sasa anamaliza dawa, sababu aliambiwa siku ngapi? 2. Sasa anarudi kliniki kwa yule daktari. Anamuuliza, daktari anamuuliza, kwa sasa unahisi namna gani? Anarukaruka anasema niko sawa, niko sawa. Sasa anaambiwa wewe unaona ulikuwa unakunywa dawa zile si za ile ugonjwa. Sema amen. Sasa nataka niwaulize nyinyi. Nyinyi mmekuja kwa mimi, mimi ni daktari. Niko na machine ambaye ni roho. Si mkubali kuingia tu hapo tu. Na sikulipishi. Ama kuna kitu nalipisha? Sema amen. Si mkubali kuingia hapo. Ukileta mgeni mwambie wewe ukifika pale kwanza usiongee, ingia kwa hiyo kimashini, hiyo kifriji, ingia hapo. Sema amen. Hapo juu itaandika ati wewe uko na joto nyingi. Kwa hivyo tutakupea dawa ya kupunguza nini? Sema amen. Mimi nawaomba kwa unyenyekevu, mkubali muingie kwa mashini. Mkifuka upande ule mwingine wa mashini, ukishaingia wewe kubali kwanza uingie kwa nini? Ukiingia kwa mashini, wewe zungumza na hiyo mashini, sababu hiyo mashini inaongea. Sema amen. Tukishafuka upande ule mwingine, ndio unasikia tunasema kuna wakati wa maswali. Wale mnataka kuniona nasemaga pageni viti hapa nitawaona. Hakuna kitu unaitishwa, utauliza swali, utapea mimi story, ule amenikujia na tai, anipee tai nitoe hii juu imeraruka. Sema amen. Na tunaendelea. Okay, nadhani nimetayarisha moyo wako. Maisha yako inabadilika. Sema amen. Ni nani anaweza kasirika kujua ni nani amemesa mali yake? Si utafurahia? Kwa sababu huenda akawa ni mtu mnakula na yeye na mnakunywa na yeye. Na dakika amekuja kwako, amekuja kumesa ile kitu litafuta hii mwaka. Hutakaribisha kila mtu kwa nyumba? Hey. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakubaliana na vile mnasema ati mnahubiriwa kwa makanisa yenu ya kwamba kila kitu ni takatifu. Huyo ni pastor anasema kila kitu ni takatifu. Anasema kila yeye anaweza kula kila kitu. Kila kitu ni takatifu. Huyo pastor ukimpikia kapanya, anaweza kula? Anaweza. Kashura juu wa China wanakula. Wewe unaweza kula shura ukiona ndio hii kanarukaruka hivi kweli. Lakini unaweza kula kama hujui. Sema amen. Sijui kama mnanielewa? Sema amen. Mimi nataka tuingie kwa nakuelewa baba, lakini si ati sitakuzungumzia, nitazungumza na wewe. Sema amen. Nazungumza, yani nikwambie kitu kimoja. Nikwambie kitu kimoja na nadhani yani nikwambie tu kitu kimoja. Huduma ile Mungu amenipea ni huduma ya kujua maisha ya mtu. Na ninaambiwa na Mungu. Sema amen.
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 Hata nisipofugia rongi huku, nisipovaa karo, nisipovaa nini, yani naongea na Mungu hivyo tunaongea na wewe. Nikitaka kujua hata huu nikitaka kujua ile nguo amevaa yote mimi najua. Hakima, najua.
Nahitaji tu sema amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yaani mimi nasungumzia na Mungu. Sema amen.
Amen.
Na kama hamuamini Mungu anasungumza tu, wewe wacha nifike. Wacha haki ya Mungu, wacha nikuje mahali huko. Sema amen.
Amen.
Yale mambo nitakueleza wewe mwenyewe, bora nipe masikio yako. Sema amen.
Amen.
Sababu naongea kwa Kiswahili.
Amen.
Na Kiswahili naamini ndio lugha kila mmoja anaelewa hapa.
Amen.
Lakini hata Kisugu nitaongea saa 9 hivi ikifika. Sasa Kisugu nitaongea leo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hivyo naomba tu tuingie kwa mashini. Sawa sawa? Kila mmoja ajiombee, kila mmoja ajiombee, kila mmoja ajiombee, kila mmoja ajiombee ndiye apate nafasi ya kuingia kwa mashini. Kila mmoja ajiombee, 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 kila mmoja ajiombee. Kila mmoja ajiombee, kila mmoja ajiombee, kila mmoja ajiombee, kila mmoja ajiombee. Kila mmoja ajiombee, kila mmoja ajiombee, kila mmoja ajiombee. Kila mmoja ajiombee, kila mmoja ajiombee. Kila mmoja ajiombee, kila mmoja ajiombee, kila mmoja ajiombee. Kila mmoja ajiombee, kila mmoja ajiombee. Kila mmoja ajiombee, kila mmoja ajiombee, kila mmoja ajiombee, kila mmoja ajiombee. Bwana Yesu anakwenda kukusaidia. Bwana Yesu anakwenda kukusaidia. Bwana anakwenda kusimama na mahitaji yako. Kila mmoja ajiombee, kila mmoja ajiombee, kila mmoja ajiombee. Baba, na ni katika jina la Yesu nalibariki jina lako na kulinua. Mfalme, ulisema kwamba yale nimekataa duniani hata mbinguni nimekataa. Nakataa na mateso na masumbuko na mahangaiko katika jina la Yesu, amina. Sema amen.
Amen.
Naona mzee yuko hapa. Habari yako?
Si mzuri sana.
Naona uko na shida ukao ukiuma na kichwa padi moja.
Nilitoa meno hapa.
Ulitoa meno.
Juzi.
Na unaonekana uko na, kuna wakati usiku ukilala ulikuwa unasikia kama mtu anabanwa na kitu. Na uko na shida ya kuguruma tumbo yako.
Iko.
Na nasikia ukihusumbuka mawazo kwa ajili ya mtoto.
Kwa ajili ya mtoto wangu.
Shida ni nini?
Kuna mtoto msichana yangu.
Yeah, yuko wapi?
Ako hapa.
Hapa.
Ako hapa Nairobi. Hiyo msichana yangu alikuwa na rafiki yake. Msichana yangu wa kwanza. Sasa wakati wa COVID, hiyo rafiki yake walikuwa wamejiandaa aende ng'ambo. Sasa akafariki alipotungwa sindano ya vaccine. Sasa nikimuelezea nataka apate ndoa yake. Ananiambia niambie kijana yangu kwanza. Sasa yeye ana hiyo hamu, ana hiyo haja.
Kwa sababu mawazo inamsumbua vile alifariki.
Vile alifariki, sasa naona hakuna haja tena ya kuolewa.
Nitaomba kwa ajili ya hiyo.
Amen.
Sikutaka kwake. Ni kufungwa amefungwa.
Kependa wasichana wangu wote wafunguliwe. Sababu hata usiku wa leo niliona mambo mengi.
Ndiye nasema sikutaka kwake. Yule anayesema kwanza uombee kijana, sikutaka kwake. Ni kufungwa amefungwa kutoka nyumbani. Na wewe unagadaga miguu yako. Na nikiangalia mkono wako naona una bidii sana kufanya kazi, lakini hiyo pesa huwa haikusaidii. Kitu gani ulikuwa unafuata Kisii? Ukiamuka uko na shida gani hapa?
Hapa. Ni hapa naweza sema
Hapa hapa.
Yaani hapa.
Leta mkono.
Hapa.
Kila mmoja inua mkono wake na useme amen.
Tangu juzi. Amen.
Kuna swali nimeuliza kitu gani? Akasema kwamba haoni mafurutano. Ingawaje naona kifungo unaomtatisa msichana wako hata iliyotatisa ndoa yake. Nikauliza ni shida gani mliyekuwa na ndugu yako? Na pili, unahitaji kuomba sana sababu mkono wako umefungwa. Ndio sababu naona unang'ang'ana sana lakini huwa haufaulu. Kuna nyumba ya room 1 2 3 4 ulikuwa unajenga. Ulikuwa unajenga. Mama ako wapi mzazi? Mama mzazi.
Alikuwa anajenga nyumba ya
Kwa nini unakaa unamhurumia? Na naona uko na shida ya kuhema hema.
Ile niko nayo 1 2 3. Ni ile naishi ya tatu.
Uko na shida ya kuhema hema.
Ndio.
Na kuna kitu unakaa unasikia inasuguka kwa tumbo yako.
Ndio, Pastor.
Na ninaona uko na shida ya hii mguu ya side hii.
Ndio.
Ilianza kusumbua lini?
Tangu mtoto wangu ameaga mwezi wa 4 ndio nilianza hizo shida zote.
Kwa nini unakaa ukifikiria habari ya mama sana?
Ni mgonjwa.
Yeye yuko wapi?
Nyumbani.
Jina yake ni nani?
Gladys.
Bwana mguse kule yuko.
Amen.
Unaona hapo hivyo nimekaa? Kuna kitu kushika hapa.
Saa hii kwanza ndio ilikuwa hapo.
Ilianza kushika lini?
Kitambo, lakini leo saa hii tena imenishika.
Tena imekushika? Mahali unalala. Mahali hapa unalala kuna kitu mnasikia inafanya
Ukweli. Ukweli pastor.
Mumesikia mara ngapi kitu kilia?
Tangu mtoto wangu akiwa mgonjwa mpaka vile amekufa mwezi wa 4 vile nimemzika. Hiyo kitu inaendelea.
Hiyo kitu kuna nyoka. Na hiyo ndio iliyoletea mtoto wako mauti. Kila mmoja inue mkono wake. Baba, katika jina la Yesu nakemea nyoka.
Shindwe.
Kila pepo na pigamizi vyote vya kishetani ndiye naharibu na kuangamiza. Natangaza baraka na mafanikio. Amina.
Amen.
Tukimaliza muje mnione. Sasa na ulipokuwa unakuja ulisema uombewe kazi.
Ndio pastor.
Lakini ulikuwa na kazi.
Niko na kazi ya biashara lakini imeendelea kuisha. Na mwanaume alitoroka, alienda juu yao, watoto watatu wote wamekufa. Hao watoto wangu watatu wote wamekufa, mzee aliondoka kama.
Kilicholeta hii shida yote. Lakini nitakuona baadaye. Sasa Bwana simame na wewe. Naona unakaa unajihurumia kwa sababu unaonekana kuna biashara ulikuwa uanzisha kando ya barabara.
Nakaa ishi kesha. Aishi kesha.
Arawa. Kila mmoja inue mkono wake na useme amen. Na useme kila mmoja inue mkono wake na useme amen. Ndũnamũteithia rĩ, wamutigania ndũnamũteithia. Wapi mama mzazi?
Ako nyumbani. Ako ushago.
Alianza kulia lini miguu?
Kutoka tu kitambo, ni hata nikiwa mdogo.
Kuna kitu unasikia imekufinya tumbo?
Pande hii.
Pande moja. Ulianza kusikia lini?
Ni miaka kama 10.
Na shida nyingine ambayo uko nayo, kuna vitu nasikia inakudugaduga mgongo. Na ninaona utoshereki na mahali unaishi.
Huko tunakaa. Ni vile tu tunakaa lakini sijaifurahia.
Yeah.
Sijaifurahia kukaa hapa yani.
Sidi nasema ufurahii mahali unaishi, lakini Bwana atasimama na wewe.
Amen.
Ingawaje kutoka mwezi wa 7 unapitia magumu na mazito. Lakini Bwana atasimama na wewe.
Amen.
Kuna mtoto mnasema alikufa na hamjui nini ilimuua. Kuna mtoto mnasema ali.
Ni kuna msichana wa mzee wangu.
Kuna
msichana wa mzee wangu.
Msichana wa mzee wako. Mnasema alikufa na hamjui nini ilimuua.
Na hatujui pale yako.
Yeah. Hamjui penye yako. Unasemekana uombe sana sababu usiku ukilala unaotaka na watu wamekufa.
Ndio.
Na kuna kitu kufuga miguu yako.
Ndio.
Na kuna shida nyingine ambayo kuna kitu tembea kwa mgongo.
Ndio.
Na hapa unaishi unasemekana kuna paka inatembea juu ya nyumba yako.
Kabisa.
Na umejaribu kuifukuza. Na kila wakati ukisikia inatembea ukienda kumeza kitu unasikia kama maumivu kwako.
Nakuanga na hiyo shida.
Unakuwa na hiyo shida. Mwaka wa 2018. Kura uliyezaliwa. Kilio nini ilikuwa huko?
Ilikuwa 2017 ndio ndugu yangu alikufa.
Ilikuwa
2017.
2017. Ndio ndugu yako alikufa. Sasa mimi nataka 2018. Ni sawa nakubali vile unasema. Sasa unasikia mama anapiga duru. Anapiga duru. Ni nani huyu?
Ni anko yangu alikufa.
Unaelewa Kiswahili?
Naelewa.
Sofia? Unasikia lugha gani mzuri?
Kiluya.
Kiluya. Nataka atafakari sana na angalie mambo ya 2018.
Nimekumbuka pastor.
Eh?
Nimekumbuka. Kuna wakati mama alisema aliona nyoka kubwa.
Mama yako? Kwa sasa ako wapi?
Ako nyumbani, hata ni mgonjwa sana. Hata alalangi usiku. Mwili inauma yote, mikono, miguu.
Okay. Nilikuwa nimefikisha wapi ndio nitafute mtu wa kutaka kumtafsiria?
Kuhusu 2018.
Ulikuwa unaniuliza kuhusu 2018.
Okay, wacha niombe. Kila mmoja inue mkono wake. Unasema mama yako mzazi. Yeye ndiye aliiona. Alafu
akapiga nduru.
Akapiga duru. Unaweza kumbuka ni wapi hapo aliona hiyo nyoka?
Kwa fence.
Kwa fence. Utaenda nyumbani lini? Ama mnaongea na yeye?
Naongeanga.
Mtaongea hata leo? Okay. Nataka uongee na mtu pale nyumbani. Ashukue maji. Maji. Aombe mara 7. Baba yetu uliye mbinguni. Hapo mama aliona nyoka akapiga duru 2018 hapo. Hiyo maji mwagwe hapo. Sawa sawa?
Ndio.
Ugonjwa na tatizo imemshika mama yako. Inamwashiria hapo hapo.
Amen. Amen. Amen.
Sawa sawa?
Amen.
Sababu hiyo nyoka ni nyoka ya kutumwa. Ndio ukiangalia nyumbani kwenu vitu vya damu, ng'ombe, mbuzi hasiwezi kukaa.
Ziliisha zote.
Zimeisha zote. Sasa hiyo maji ikimwagwa pale, ile kitu yenu imepotea itarudi.
Amen. Amen.
Sawa sawa?
Amen.
Sababu hiyo kitu ndio unaona wewe ukijaribu lolote, si biashara, chochote unajaribu haifaulu.
Ni kweli, Pastor.
Lakini Bwana anaenda kusimama na wewe.
Amen.
Kuna vitu sinakula wewe kwa maisha yako. Yaani ukikaa maisha yako nasikia ni kama tu siafu. Na imezuia wewe kuona, ukiona unaona kama maisha yako iko na fumbi. Na umekuwa ukiumwa na kichwa pande moja, na kuna mguu wako ukitembea unatembea kama unafuruta. Kwani mguu iko na shida gani?
Nasikia saa zingine ikiwa mzito, ikiwa na uchungu.
Bwana asimame na wewe na uombe sana, sababu uko na roho ya kupoteza. Si biashara, chochote unafanya unapoteza. Chochote unapata unapoteza.
Nafanyanga kazi. Nafanyanga kazi, naona pesa sioni ile niliweka kwa biashara.
Yes. Ndiye nasema uko na roho ya kupoteza. Lakini Bwana atakuondolea hiyo roho.
Amen.
Sasa usiku wa leo maumivu kwa mgongo wako, na wakati huu mgongo unakuuma, mguu mmoja inaganda, hata kuunyosha ni shida.
Amen.
Ni kweli. Ni kweli.
Na kuna huyu alitaka kujinyonga nyumbani.
Ni kweli.
Ni nani huyu?
Ndugu yangu mdogo.
Kwa nini alitaka kujinyonga?
Akikosana tu na bibi ama mtu yeyote anasema anajinyonga.
Unaamua mweke kwa maombi.
Amen.
Si kutaka kwake.
Amen.
Inaonekana ni roho amerushiwa, kwa sababu unaonekana kuna mama alikuja kuleta vita kwenu, alikuwa anaitwa Margaret.
Amen. Amen.
Nasema kuna mama aliyekuja kuleta vita kwenu. Anaitwa Margaret.
Inaweza kuwa.
Inaweza kuwa. Utatafakari kwa sababu huyo ndiye anayeletea ndugu yako mashida haya yote unaona ako naye. Sawa sawa?
Ni ukweli, ni Magi.
Yes, Magi. Sema amen.
Amen.
Anasema ni ukweli, ni Magi.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, saidia dada huyu, muondolee pingamizi na vikwazo vya kishetani. Pepo yote inamletea ndugu yake kutaka kujiua ikapata kushindwa.
Shindwe.
Kwa jina la Yesu, amina.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mtu wa kutoka Tanzania. Tanzania.
Amen.
Aliyekupa kasigara.
Labda Uganda.
Tanzania.
Amen. Mwaka wa 97 Nakuru. Yeah.
Nauliza hivyo sababu kuna wakati unashikwa na hasira mpaka unasikia kutaka kujiua. Na uko na shida kichwa yako ukao ukikuma katikati.
Inachomekanga hapa.
Inachomekanga hapo. Ni shida gani mlikuwa nao na ng'ombe?
Ng'ombe zetu hazikaangi. Na hata tukinunua ikipata mimba ikienda kuzaa lazima ikufe ama ianguke.
Lazima ikufe ama ianguke. Sasa nataka kuomba kwa ajili ya hiyo.
Hakuna kitu. Yeah.
Sababu naona una mafanikio mengi sana.
Amen.
Lakini kuna mtu anaonekana alikupa kasigara kutoka Tanzania. Na ndio ukiangalia mambo yako unaenda miezi 7 inaharibika.
Inaharibika yote, pastor.
Miezi 7 inaharibika.
Yeah.
Na umekuwa ukiuma na mguu ya saidi ile.
Inauma.
Na shida nyingine kuna fiti na kai inatembea kwa mgongo wako.
Kwa mgongo hata hapa hivi, hata jana nilikuwa nacheka. Kisikia kitu inaenda tu kama panya kwa nguo lakini sioni.
Mtu alikupa kasigara kutoka Tanzania. Ameshangia kudhorofika kwa maisha yako. Ndio sababu unaona unahangaika, unateseka, si biashara. Ukimpea mtu kitu yako kukurudishia inakuwa gumu sana.
Arudishi, hakuna mtu anarudishanga.
Lakini wakati takuwa ninaomba Nitakufungua kwa ajili ya hiyo roho.
Amen.
Inakutesa kwa jina la Yesu. Sema amen. Naona unaishi maisha magumu sana.
Ni kweli.
Na hii yote inatokana na nyumba ulikuwa unajenga.
Ni kweli.
Eh? Hii nyumba iko wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Huko ukikaa katika uso wako unasikia tu vitu na kutembelea ni kama tusiafu, na umekuwa ukiguruma tumbo. Na umekuwa ukiuma na hii mkono.
Ni kweli.
Katika mawazo yako naona ukisumbuka kwa ajili ya watoto wawili.
Ni kweli.
Wako na shida gani?
Kuna mmoja amesoma kidogo lakini ameingilia mambo ya ulevi.
Jina yake ni nani?
Anaitwa Paulo.
Yeah?
Paulo.
Uko na shida gani hapa kwa mguu?
Huwa inadunga na shini.
Inadunga na shini. Ukikaa ni nini ukushika hapa?
Huwa nadhani tu ni uchovu lakini yeah.
Mungu anataka kukusaidia.
Amen.
Kwa sababu ninaona umeonewa wivu kwa ajili ya hiyo nyumba.
Amen.
Na ndio ukikaa unasikia kichwa yako katikati inachomeka.
Ni kweli.
Na ninaona unasumbuka mawazo kwa ajili ya watoto wawili.
Ni kweli.
Wako wapi watoto?
Huyo mmoja ako hapa Nairobi.
Yes.
Na mwingine ni msichana ameoleka na hakuna amani katika ile mboma.
Ndio Bwana amekuleta leo kwa sababu Bwana anataka kuleta amani kwa watoto wako.
Amen.
Nani wanataka kuwa askari?
Ni huyo kijana yangu nilikuwa namshughulikia. Lakini haikufaulu.
Haikufaulu? Alikuwa anataka kuwa askari wa aina gani?
Polisi.
Polisi. Sema amen.
Amen.
Unajua hata kama haikufaulu haijazuia maisha yake kufaulu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na kwa nini anaonekana angefaulu?
Pengine ile tu vizuizi.
Pengine?
Vizuizi.
Sema amen.
Amen.
Hata kama wakati umepita, huyo kijana lazima awe askari.
Amen.
Lazima awe askari.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sababu kuna mtu alizuia. Na sijui kama nikiambia huyu mzee huenda akakata yeye panga. Wacha nisimwambie, lakini nihakikishe kwa nguvu niliyopewa na Mungu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ama mtaki? Sema amen.
Amen.
Unajua wale wanafanya ndoto za wengine zisifaulu, leo nataka wapigwe na bulldozer ya Mungu.
Kwa jina la Yesu.
Sema wapigwe.
Wapigwe
kwa bulldozer ya Mungu.
Kwa bulldozer.
Sema amen.
Amen.
Kwa sababu ndoto hiyo kijana alikuwa nayo, shetani ashindwe.
Ashindwe.
Kwa sababu hiyo kuna mtu alisikia. Sema amen.
Amen.
Alisikia, na hii siku anasikia walikuwa wanapika turungi, yani ile chai bila. Yes. Tunajua hii Kiswahili yetu ya Wakikuyu ni Kiswahili kingine, lakini wewe uelewa tu. Sema amen.
Amen.
Na aliposikia ati huyu anakuwa askari, shetani ashindwe?
Ashindwe.
Lakini kwa nguvu na Mungu tunayemuomba. Sema amen.
Amen.
Iwe ni nini hiyo muda imepita, umri umeenda, lazima akawe askari.
Kwa jina la Yesu.
Na amurisha baraka za Mungu simutafute.
Kwa jina la Yesu.
Baraka za Mungu simutafute.
Kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Sijui kama ushawahi kuombewa baraka zinakutafuta. Yeah? Hata ukuwa umekaa tu kiakisha simu yako mtu anakosea namba anakuwekea pesa, baadaye anakuambia hata ni sadaka chukua.
Amen.
Yaani unastukia tu unafanyikiwa tu. Ifanyike huko kwako kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema amen kwa sauti. Niko muhoera.
Nitakuombea.
Na niguhoera nginya mwana kesho mwana ucio wake.
Nitaombea huyo kijana wako.
Ni sababu ninaona hata mambo yake mwenyewe naona akienda kufaulu kitu inatokea.
Ni kweli.
Na umekuwa na shida yako ya tumbo hapa hivi.
Ni kweli.
Na naona ukifikiria sana kwa ajili ya mama.
Ni kweli.
Mama yuko wapi?
Mama yangu.
Mke wako.
Ako nyumbani.
Yeye anagojeka wapi?
Mara si fresha, mara. Yaani kila wakati tu kuna kitu ina.
Inamuaffect.
Umekuja na picha yake?
Bado.
Erwo atiriri.
Unaambiwa
rĩrĩa tũkorwo tukihoya, akwandĩka tu rĩtwa rĩake handũ,
wakati atakuwa anaomba, utaandika jina lake pahali,
na niĩ nĩngũtũma mũraika wa Ngai amũhutie kũrĩa arĩ,
naye atatuma malaika wa Mungu amguse pahali aliko.
Nĩ ndĩrona kwĩna mbeca arabuata.
Anaona kuna pesa unafuata.
Ni pesa cia kĩ?
Ni pesa ya nini?
Mimi ama yeye?
Wewe.
Nimekuwa nikifanya kazi alafu wanakosa kunikamilishia ile ya ile malipo.
Ile malipo?
Unakuta sasa kuna kazi nimefanya, nimelipwa hii na kuna ingine imebaki.
Lakini nitakuombea njia zako zitafunguka.
Amen.
Sawa sawa?
Amen.
Ingawaje kwa hii miaka 3 umepitia magumu na mazito, wewe utakutana na mkono wa Bwana.
Amen.
Wapi hizi shamba mbili ziko kando kando?
Okay, kuna huko kwa wazazi. Na kuna sasa mahali nimejenga.
Kuna kura kwa wazazi na hapo umejenga. Wewe kaa tu bado nitakuona.
Amen.
Sawa sawa?
Amen.
Lakini mambo ya huyo mtoto yako?
Ndio.
Wewe kaa tu hapo utaona Mungu.
Amen.
Dada huyu yuko hapa akasemekana ako na shida ya kuhema.
Ni kweli.
Na hii shida nyingine ambayo inamtesa, kuna wakati anasikia tumbo kitu imefura hapo.
Ni kweli.
Na wakati kitu imemshika hapo kunyosha hiyo mguu inakuwa ni shida.
Ni kweli.
Nikiangalia katika mawazo yake naona anasumbuka kwa ajili ya mama mzazi.
Ndio.
Kwa nini unasumbuka kwa ajili yake?
Ako hapa Nairobi na analinda sistangu mkubwa, ni mgonjwa sana.
Ako hapa nyumbani Nairobi?
Ndio.
Ana mulinda?
Ndio.
Dada yako?
Ni mgonjwa sana.
Ni mgonjwa sana. Umekuja na picha yake?
Sijakuja nayo.
Yeah? Bwana yuko wapi?
Ameenda kazi.
Mlitaka kwenda kwenu?
Ndio.
Nini ilifanyika?
Ilishindikana.
Ilishindikana?
Ndio.
Unajua kuanzia sasa nimefungua mlango mwende.
Amen.
Hebu mpotinda damu sema mtaenda. Ama hutaki waende? Mungu atawasaidia.
Amen.
Dada yako nitamuombea.
Amen.
Kwa wakati atakuwa ninaomba utaandika jina yake mahali. Nami nitatuma malaika wa Mungu amguse kule yuko.
Amen.
Sawa sawa?
Ndio.
Kaa tu bado biashara yako utaiombea.
Amen.
Ngiri 10 ni za nini?
Kuna mtu nadai 10,000. Na ananizungusha tu hivi mwezi unaisha.
Anakuzungusha hivyo?
Kabisa.
Hivyo kabisa? Lakini kwa sasa dakika hii akulipe.
Amen.
Naona mama juu ya wivu asema amen kwa sauti. Mpatini msema na ulipwe.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kaa tu hapa nitakuona. Kuna huyo mama naye anasema, huyo mama naye anasema, huyo mama Ngojiri mutumia ucio hau uri. Okay. Nani? Sofia. Eni. Akerwo atiriri. Kwĩna kĩũndũ gĩkĩ kĩrakũnyita gĩa kũhũmahũma. Na kwĩna kũgũrũ gwaku ũraigua tarĩ mwaki ũrakana.
He kĩndũ ndĩraigua thĩinĩ.
Ũrahutio kũigua kĩũndũ kĩu kũgũrũ rĩ?
Ndĩna mĩeri 3 rĩu.
Ũrerwo atĩrĩrĩ, wĩna thĩna wa gũturwo nĩ mũtwe. Na ũndũ ũcio rĩrĩa ũkũnyita wa mũtwe ũkaigua maitho maku.
Makaga kuona.
Ũũ mũrauga nĩ na homa kanũ. Ũũ mnasema
Nĩ my cousin ũngĩ wĩtagwo Nelly. Nĩ cousin yakwa ĩtagwo Nelly.
Kũ ndĩrakũria atĩrĩrĩ, ũtukũ wa ũmũthĩ nĩkĩ ũkũnyitaga haha?
Ndiũĩ nĩkĩ ndĩraigua ngaigua nĩ ndoma mũmero wothe nginya rũrĩmĩ.
Nginya rũrĩmĩ? Ndoya guoko na igũrũ naguo kĩũndũ kĩu gĩtikanjokerere rĩngĩ.
Kĩũndũ kĩu gĩtikanjokerere rĩngĩ.
Mũthoni ekũ?
Nĩ my cousin.
Ũrenda kũmwĩra atĩa ndĩmwĩre?
Atigane na mũciĩ wakwa.
Ngai eka ũguo ũkamwĩra atĩa?
Nĩ ngamũcokeria ngatho.
Utakumbuka?
Nitakumbuka.
Utakumbuka?
Nitakumbuka, Pastor.
Unajua kitu ilikuwa inakushika hapa kutoka dakika hiyo itakushika tena?
Amen.
Mungu tena la mwambie kitu isikushika tena. Katika jina la Yesu.
Amen.
Ero ni akuona guoko kwa Ngai.
Amen.
Na uhoro wa muthoni ti ukugia.
Amen.
Ni tondu kuma ndagika ĩyo ndaũnengera mbere ya Ngai.
Amen.
Ni sawa sawa? Ni ũrerwo atĩrĩrĩ, kwĩna kĩndũ kĩa kũnyitĩrĩra ũtwe nĩ mũgongo gatagatĩ. Na kĩũndũ kĩu nĩ kĩragiria nginya ũgĩthiĩ ũkaigua tarĩ kĩndũ kĩragũthecatheca.
Nĩguo.
Mũndũ ũretwo Peter nũ?
Peter nĩ mũndũ ũngĩ warutaga wĩra gwakwa.
Agĩka atĩa?
Nĩ aimire, nĩ atigire wĩra.
Nĩ atigire wĩra. Na athire akĩnegenaga nĩkĩ?
Ndiũĩ tondũ nĩ ndakĩmũrĩhĩte.
Nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ, Nyoni ĩno ĩrakaga thutha wa nyũmba rĩ, we nĩ ũronire?
Nĩ ndĩramĩonire na ndĩrera mwanake ũrĩa wakwa mĩrute.
Nyoni ĩyo?
Ĩĩ, ĩrokaga ĩgakanyakanya gĩcicio, ĩgacoka ĩgakorwo nĩ ĩrakĩte itara nyingĩ mũno.
Nĩwamenya nyoni ĩyo ti ya kawaida?
Ĩĩ.
Nĩwamenya nyoni ĩyo nĩ gũtũma ĩtũmĩtwo nĩ kila moja jobe, kila moja jobe. Kila moja jobe, kila moja jobe, kila moja jobe. Kila moja jobe, kila moja jobe, kila moja jobe, kila moja jobe. Kila moja jobe, kila moja jobe, kila moja jobe. Kila moja jobe, kila moja jobe. Kila moja jobe, kila moja jobe, kila moja jobe. Kila moja jobe, kila moja jobe, kila moja jobe. Kila moja jobe, kila moja jobe, kila moja jobe. Kila moja jobe, kila moja jobe. Kila moja jobe. Kila moja Kila moja jobe, kila moja jobe, kila moja jobe.
Yawe nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivika haki yake, sina hofu mbele zake. Yawe nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivika haki yake, sina hofu mbele zake. Yawe kwake Yesu nasimama.
Inua mkono wako mahali uko na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Inua mkono wako na useme amen.
Amen.
Sofia, Unajua udada?
Mtumishi. Simjui.
Hujamuona?
Yule alikuwa akibebwa last time.
Wewe ulimuona? Mashaine, uliona udada? Yeah? Wangapi wanakumbuka udada? Mlimuona? Habari yako? Mirembe.
Mzuri.
Mirembe.
Mulembe mno.
Ule mulamu?
Yeah.
Ule Muluya?
Yeah.
Sema amen.
Amen.
Mnamkumbuka?
Amen.
Wangapi walimuona? Haya. Sema amen. Una ai. Ule ni sistako? Kuja. Udada abarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Olio. Ule mulamu.
Eh.
Huyu dada abarikiwe na Mungu. Sema amen. Alikuwa anabeba huyu kama katoto kadogo kwa bega hivi. Sema amen.
Amen.
Wacha tutumikie huyo Mungu.
Amen.
Sio ndio ulikuwa unambeba?
Yes.
Wacha nikwambie wewe, unaona huyu mtu muhimu sana kwako. Alikuwa anabeba yeye kama katoto hivi. Jina hata Sunday akimre, ilikuwa ni Sunday ama ni Sunday ingine?
Sunday Imepita.
Ni ile ingine wewe. Ni gani?
Ni gani? Ile ingine.
Wewe ulikuwa?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi niliona huyu msichana anabebwa, akaletwa hapa. Nikamuuliza kuna shida na mguu? Akasema ndio. Nikajua tu Mungu atatenda.
Piga makofi sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yaani alikuwa anambeba, anamweka hapa, anawekwa tena kwa kiti, anawekelewa miguu juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena ikifika wakati ya wakwenda, udada anambeba, anamweka pale, anamweka kwa motorbike. Anamweka katikati, anaenda kama amemshikilia. Hata mtu wa motorbike hata niliona kwani anateseka. Sababu anafika kwanza, anaweka ile kitu ya kushikilia, anashuka, ndiye anamsaidia huku kutoka. Haki tuishie huyu Mungu.
Amen.
Hakuna kona hajui.
Amen.
Kama ni huyu dada sasa anatembea kwa mguu wake. Sema amen.
Amen.
Ah. Na tulimsugua hapa na chumvi mpaka akafanya hivi. Unajua watu wanakuwa wamekanyaga vitu baya. Sema amen.
Amen.
Na sinawazuia kusimama na miguu yao. Ati sasa huyu ni dada na hebu tembea tuone. Uko na miaka ngapi?
20.
Uko na miaka 20. Kuja tu mama, kuja, kuja, kuja. Kuja ukae karibu na huyu. Kwa hivyo leo haukubebwa? Ulikuja peke yako? Sasa mwingine alikuwa anamwambia wewe toto, sababu kalikuwa wewe ulimuona? Eh? Saa ngapi? Ulikuwa umekaa wapi?
Nilikuwa nimekaa pale nyuma. Nilikuwa si hata uliniona. Huyu aliniona.
Huyu ulimuona?
Eh, si ni best yangu.
Huyu ni best yako?
Huyu ni best yangu sana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na aligonjeka tu akashindwa kutembea. Shetani ashindwe.
Shindwe milele.
Wale wote wanatakiaga wengine mabaya, iwarudie yote.
Amen.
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 Ati saa hii anatembea kwa Mungu wake, anasimama kwa Mungu wake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mtu ambaye alikuwa hawezi hata kusimama kila kitu, lakini kukula tu ndiye alikuwa anakula kwa mdomo wake. Sema amen.
Amen.
Wacheni tumuishie huyo Mungu. Wewe hautakuwa kiwete.
Amen.
Wewe hautarogwa na wachawi.
Amen.
Sema sitakuwa kiwete.
Sitakuwa kiwete.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kila mmoja aketi. Keti mama. Kama ni wewe, wacheni tumtumikie huyo Mungu.
Amen.
Unastahili kuabudiwa, nastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe.
Kila mmoja jobe, kila mmoja jobe, kila mmoja jobe. Kila mmoja jobe, kila mmoja jobe, kila mmoja jobe. Kila mmoja jobe, kila mmoja jobe, kila mmoja jobe. Kila mmoja jobe, kila mmoja jobe, kila mmoja jobe. Kila mmoja jobe, kila mmoja jobe. Kila mmoja jobe, kila mmoja jobe, kila mmoja jobe. Kila mmoja jobe, kila mmoja jobe, kila mmoja jobe. Kila mmoja jobe, kila mmoja jobe, kila mmoja jobe. Kila mmoja jobe, kila mmoja jobe, kila mmoja jobe. Kila mmoja jobe, kila mmoja jobe, kila mmoja jobe. Kila mmoja jobe. Weka mkono wako juu, sema aliyemeza mali yangu. Aliyemeza mali yangu.
Mali yangu.
Aliyemeza mali yangu.
Aliyemeza mali yangu.
Sema aliyemeza mali yangu.
Aliyemeza mali yangu.
Ataitapika.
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 Sema aliyemeza.
Aliyemeza Mali yangu.
mali yangu. Aliyemeza.
Aliyemeza Mali yangu.
mali yangu. Sema ataitapika.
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 Sema aliyemeza.
Aliyemeza Mali yangu.
mali yangu. Aliyemeza.
Aliyemeza Mali yangu.
mali yangu. Sema ataitapika.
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 Kemea wote waliomeza mali yako, waliomeza mafanikio yako, waliomeza ndoa yako, waliomeza mali yako, waliomeza mali yako, waliomeza mali yako, wakijifanya kuwa ni mafundi wa stima, wakameza mali yako, wakameza baraka zako, wakameza mali yako, waliomeza mali yako. Ule mama mali yake imemeswa. Kuna mtu mali yake imemeswa. Wachawi wamemeza mali yako, waganga wamemeza mali yako. Wamemeza mali yako.
Kila mmoja jiombee. Wamemeza mali yako, wamemeza watoto wako.
Baba, uinuliwe Mungu,
Wamemeza ile mali yako, wamemeza ile mali yako, wamemeza ile mali yako, wamemeza,
wewe uinuliwe Baba, usifiwe, wewe ndiwe chanzo cha uzima,
wamemeza mali yako,
usifiwe oh Bwana, oh wewe uinuliwe, usifiwe oh Bwana, wewe ndiwe uzima wangu,
wamemeza mali yako.
uinuliwe Baba, usifiwe Bwana, wewe usifiwe, wewe ndiwe uzima wangu, oh Baba, usifiwe, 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 oh Mungu, uinuliwe, wewe ndiwe ngao ya maisha yangu Bwana, wewe usifiwe, usifiwe, usifiwe Baba, usifiwe, uinuliwe, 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 uinuliwe Bwana, uinuliwe, oh usifiwe, usifiwe Bwana, usifiwe wewe, wewe ndiwe ngao ya maisha yangu, usifiwe Bwana, Bwana, oh usifiwe, uinuliwe, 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 oh uinuliwe, usifiwe, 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 uinuliwe, uinuliwe, uabudiwe, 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 uinuliwe, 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 wewe ndiwe Mungu, uinuliwe.
Baba, katika jina la Yesu nalibariki jina lako na kulinua. Mfalme, ulisema yale nimekataa duniani hata mbinguni nimekataa. Nakataa na pingamizi na vikwazo vyote vya kishetani. Kila mipango yote mibaya mwovu ibilisi, natangaza ishindwe kwa jina la Yesu. Bwana, wapee watu hawa baraka na mafanikio. Waepushe na mabaya yote ya kishetani. Kuanzia sasa hivi na kuendelea. Kuanzia sasa hivi na kuendelea. Natangaza baraka nyingi sana katika maisha ya watu hawa kwa jina la Yesu, amina. Inua mikono yako mahali uko na useme amen. Sema kila mipango
Kila mipango walinipangia
walionipangia yote yashindwe katika jina la Yesu.
Yashindwe katika jina la Yesu.
jina la Yesu, na
Sema na kila mipango
Na kila mipango
kila mipango walionipangia
walionipangia maadui zangu,
walionipangia maadui zangu,
maadui zangu,
hiyo mipango
hiyo mipango
hiyo mipango
na yashindwe katika jina la Yesu.
na yashindwe katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Sema amen.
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 Nataka niombe na wale wote ushawahi ambia mtu hii ni kitu yangu, akainua mdomo akameza. Ushaiambia mtu ni mume wangu, akastuka, na baadaye kuna matatizo fulani yalikupata. Ushawahi ambia mtu kwamba ninaenda mahali fulani, akafanya ama akastuka tu, na kutoka hapo kuna vitu vyako fulani zilianza kubadilika. Sema amen. Nilimuona mtu mmoja, kijana wake alikuwa ameenda nje. Alipokuwa anaenda nje, akatumia mama yake pesa kidogo. Ule mama akaita watu wa familia, sababu hakuambia kijana akienda, akawaambia, oh, mnajua fulani wangu siku hizi anafanya kazi nchi fulani, na amesema kama nyinyi familia tukunywe soda. Sema amen. Kwa hivyo kulikuwa kumepikwa na nini? Sasa kuna mama mmoja alipopewa ile soda yake alianza kulia. Analia, anasema haki, ni dada yake huyu. Sema unaona watoto ya dada yangu wanafikiria mama yao wanamtumia kitu. Na mimi watoto yangu hawezi kunitumia kitu. Akaanza kulia akitaja, sasa unaona sasa watoto ya wangu mimi hawezi kunitumia kitu. Lakini unaona dada yangu yeye anakumbukwa na watoto wake. Yeye alizaa watoto wengi, yeye alizaa watoto watatu.
Vijana wawili na msichana mmoja. Lakini huyu dada yake ako na watoto wengi, ako na watoto 8. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yeye analia, analia akisema dada yangu anakumbukwa na watoto wake sababu mimi nilizaa watatu na yeye amezaa watoto 8. Sasa analia. Hiyo ni kubariki ama ni kulaani? Analia, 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 analia. Kijana akiwa kule anafanyia kazi, alianza kusema ameona mtu ameingia kwa kompyuta na ako na kisu. Anataka kumchoma kisu. Anapiga nduru. Sasa watu kwa ofisi wanatokea, wanakuja. Wanamuuliza ni nini mbaya? Anasema kuna mtu hapa kwa hii kompyuta hapa ndani. Anataka kunichoma kisu. Anamwambia wacha zako. Wanamwacha kidogo. Sasa tena wanarudi pale. Dakika ingine napiga nduru mpaka wakubwa wakafanya meeting. Kasema huyu mtu anakaa anafuta bangi. Anapiga nduru. Anasema kuna mtu, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, anataka kunidunga kisu. Huyo kijana akapewa mshahara wake na akarudishwa hapa Kenya. Alipofika airport hakuona huyo mtu akutaka kumdunga kisu tena. Sasa akarudi kwa wazazi wake. Akapata mama yake ataka kusema akija, sababu alishukuliwa ghafla na kurudishwa. Mama akamuuliza, mbona umerudi? Akasema, mama, mimi nilienda nikakuwa na shida. Nilikuwa napiga duru. Naona mtu akija kunidunga kisu na ni mtu ako na marasta. Bwana Yesu asifiwe. Mama akamwambia wacha nikupeleka kwa maombi. Sasa akapelekwa kwa maombi, wengine wanasema huu amerogwa, wengine wanasema huu amefungwa. Ndiye baadaye alikuja hapa saa 2 zimepita. Nikamwambia kijana wako, nyinyi mliwekea watu chai wakunywe chai ambayo ni maadui wa familia yenu, na hao ndio wameshagia kurudishwa kwa huyu kijana. Mama akaniuliza tafanya nini? Nikamwambia sababu ni Mungu aliyemsaidia akaenda. Sasa mimi nitaomba wale watu sababu wanajua kazi yake wamuite tena. Amen. Sasa ndiye nilikuwa naongea na yeye na mama yake mzazi. Sasa mama ndiye namuuliza kwa wale, kuna huyu mama alikuwa analia. Na aliposikia mtoto yako alienda nje, alistuka. Kaniambia yuko, ni dada yangu. Yeye kwanza aliposikia mtoto yangu ameenda, alikaa kama anasikiza. Nikamwambia ni kustuka. Sasa yeye ndiye amefanya kijana wako arudi. Yaani nataka nikuambie anakutendea mabaya hayuko bali. Ni yule mnakula naye mnakunywa naye. Mnakula naye mnakunywa naye kumbe. Sema amen. Yule yani unasema hakuna mtu anaweza toka kule Kakamega na hakujui aje akuroge. Hajui mlango wa kwako. Hajui unaingililia wapi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule wa kwako wa karibu, mnakula na yeye, mnakunywa na yeye, kumbe anaona unajifanya hujui na hizo nyimbo, hata unasikia hata kwa motorbike ikipita. Mnakula naye kumbe anaona mbele kuna unaelekea. Sema hiyo ninakataa. Nilikuwa nasema hivi, pengine uko hapa na uko na mtu ambaye ushawahi mwambia kitu fulani imenifanyikia, akafanya akastuka, na baada ya kustuka kule kuna mambo yalianza kukufanyikia ambaye ni mabaya. Nataka leo atapike, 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 atapike hali yako.
Atapike. Atapike. Atapike.
Kuna yule ndugu alitoka ni Kandara, ule ulinionyesha ng'ombe na pickup ya kifahari. Hebu kuja baba. Kuja baba, kuja tu, kuja tu, kuja tu, kuja tu hapa mbele. Wewe ni rafiki yangu. Sasa kuja hapa, kuja hapa mbele. Kuja, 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 kuja. Uliniambia wewe unapenda kuweka mifugo.
Sana.
Si niambie hivyo habari yako.
Mzuri sana.
Uniambia unapenda kuweka mifugo.
Hata nishaeka zimefika 7.
Saba.
Kama ng'ombe 7. Ng'ombe 5, lakini kuna kiwango siwezi pita. Kwa nini? Then huwa naenda na hizi pickup za avocado. Kama hizi nabeba miraa.
Hizi zinapita kama swa.
Hizo.
Wewe unaweza endesha karibu?
Hata ikiwa imebeba, si niko tu nazo picha hapa nimekuonyesha.
Lakini nauliza, hii inapita fwa, wewe unaweza hivyo?
Huwezi niacha.
Ala. Ala.
Sasa ikabasti mguu last month. Nilikuwa nimetoka Nyeri, ikabasti pale Keno.
Keno, yes. Nyinyi hamjui Keno, nitawapeleka. Endelea.
Ikaroro mara tatu ikaanguka. Nikiwa ndani.
Ukiwa ndani?
Lakini sikuvunjika mahali, niligongwa tu kidogo hapa na steering. Na mguu, lakini niko sawa.
Uko sawa?
Lakini sasa ndio nikaonelea nikuja kwa mtumishi wa Mungu. Juu kuna neno alihubiri last Sunday, niliona kwa TV. Hii ya helicopter. Ilikuwa inasema shetani huwa anatuma mishale ambayo inawaka moto. Lakini Mungu anainua mtumishi wake, anampatia uwezo wa kuzima ile mishale. Sasa ndio nikaona ni mishale nimetupi, nikaamua kutafuta nani? Ndio nimekuja.
Kumbe mnasikia mahubiri yangu?
Kabisa. Kabisa.
Ni Paulo alisema hiyo. Hiyo ni Biblia. Sema amen.
Amen.
Anasema hatimaye tuvae ngao ya imani ambaye kwa hii itaweza kuizima. Ni kitabu cha Waefeso. Sema amen.
Amen.
Huyo ni mtume Paulo alizungumza hayo. Kuzima mishale ya ule mwovu Ibilisi. Jina Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hivyo sasa wewe vile ulianguka ukaona haki kabisa hii ni mshale nimerushiwa.
Hata venye nilikuwa ningeonelea tu niambie hawa watu wamekuja leo.
Hawa waambie.
Nikwambie
kama yule.
Shetani usipokimbilia Mungu, uwe ndani ya Mungu, uwe nje ya Mungu, lazima atakutupia mishale. Lakini swali ni nani atakuzimia hiyo mishale ambayo iko na moto? Lazima uwe na nabii mwenye unaenda unampea shida zako, analilia Mungu, mishale yote inavunjwa. Amen.
Yaani umeona mpaka mwingine anakuangalia hivyo. Sema amen.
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 Mumesikia neno ameongea neno la maana sana.
Amen.
Haki ya Mungu. Na leo tukizima hiyo mishale, kuna mtu aliyesema kitu fulani kwa ajili yako.
Amen.
Ma ataenda hapa.
Amen.
Sababu Biblia inasema na mchawi na asiishi.
Amen.
Na mchawi Sababu alionekana akiishi atatesa wengi.
asiishi.
Amen.
Karibu sana baba.
Asante.
Sasa vile umekuja leo, unaona hapa? Hapa iko kitu utabeba.
Asante.
Na ukibeba hii,
Nashukuru.
Hizo ng'ombe zako walimaliza. Hiyo gari hiyo. Utakuwa na brand new.
Amen.
Piga makofi sawa sawa.
Ni nani aliye kama Mungu wa Israeli?
Kuna mtu maisha yake yanabadilikia hapa.
Amen.
Hapa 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 hapa.
Amen.
Sasa nataka nikuulize swali. Kama mtu anaweza kwenda kukojoa karibu na gari ya mtu na gari haina shida ianze kufanya koko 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 koko. Sini kule wanaenda wanapewa dawa baya. Sasa na wewe lazima uweke kinga. Sema kinga.
Kinga.
Nikwambie kitu.
Amen.
Baada ya ibada ya leo, yeyote atajaribu kukuroga, haki ya Mungu atakufa.
Kwa jina la Yesu.
Yeyote atakayejaribu kukuroga. Unaona hapa? Wale hamuna kazi upate kazi.
Amen.
Wale hamuna ndoa upate ndoa.
Amen.
Wale mumere yenu imemeswa itapikwe.
Amen.
Gari yako itapikwe.
Amen.
Ndoa yako itapikwe.
Amen.
Maisha yako itapikwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sunday mtarudi hapa na ushuhuda.
Amen.
Sunday utakuja hapa kushuhudia mwere Mungu aliyekutendea.
Amen.
Sababu milango yako inakwenda kufunguka yote.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unaona hapa? Hapa kuna gari ya mtu.
Amen.
Hapa kuna safari ya mtu.
Amen.
Yangu.
Sema hiyo ni yangu.
Hiyo ni yangu.
Sema ni yangu.
Hiyo ni yangu.
Si point mimi sema ni yangu.
Hiyo ni yangu.
Nataka upointi hapa wewe.
Yangu.
Aya, 1 2 3, sema hiyo ni yangu.
Hiyo ni yangu.
Wapi?
Yangu.
Nataka useme hapa wewe tafadhali. Sema hiyo ni yangu mimi.
Hiyo ni yangu Mimi.
mimi sasa, si ndio? Asante sana, Mungu akubariki. Mimi sasa.
Mimi.
Nani huyo?
Mimi.
Sema hiyo gari ni yangu.
Hiyo gari ni yangu.
Hiyo maisha mema ni yangu.
Hiyo maisha mema ni yangu.
Ni yangu mimi.
Ni yangu mimi.
Nani sasa?
Mimi.
Si mimi sasa?
Mimi.
Mimi, si ndio?
Mimi.
Mimi sasa.
Mimi.
Nani sasa? Si ni mimi?
Mimi.
Asante sana, Mungu akubariki. Umesema mimi. Nani sasa?
Mimi.
Mimi sasa.
Mimi.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amen. Bwana akubariki, nitakuona. Bwana akubariki. Mliandika majina yenu kwa hizi chupa, si ndio?
Ndio.
Na sijui kama kuna mtu anaona jina yake. Hata mama yangu aliniambia aliandika watoto wake wote. Hata mimi akaniandika, imagine. Sema amen.
Amen.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Unaweza,
unaweza, unaweza Mungu Baba.
Watawala,
watawala,
yeah.
Watawala Mungu Baba.
Tunakubariki Mungu wetu.
Ngoja.
Tunakuinua.
Unajua kuna wale wanasikia njaa ati hiyo besi inawaumiza.
Iko sawa.
Haya, endelea sasa. Twende sasa.
Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Hakuna Mungu kama wewe Nisi. Watawala,
watawala, watawala Mungu wangu.
Unabariki,
wabariki,
yeah.
Wabariki Mungu wangu.
Unainua,
wainua Mungu wangu.
Yeah.
Wainua Mungu Baba.
Oh, tunakuinua Mungu wetu. Tunakutukuza Mungu wetu. Unaweza,
unaweza,
hey.
Unaweza Mungu Baba.
Unatawala,
watawala, watawala Mungu Baba.
Unabariki,
wabariki,
yeah.
Wabariki Mungu Baba.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi yoyo. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Oh, msalaba wa Yesu Kalvari, msalaba umeniokoa dhambi yoyo. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu Kalvari, alipopigwa mimi nimepona. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu Kalvari, msalaba uliokoa dhambi zangu zote. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Yesu sema amen.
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 Amen. Yesu, msalaba.
Ndio, sema amen.
Amen.
Nilikuwa nasikia kuimba lakini ni vile sijatoa kiatu. Sema amen.
Amen.
Kuna wale nimesikia anataka kubadilishiwa kazi.
Amen.
Yaani wanataka kazi ya pesa mingi zaidi.
Amen. Huyo ni mimi.
Yeah?
Huyo ni mimi.
Huyo ni mimi.
Eh?
It's me.
Mnataka mbadilishiwe kazi.
Amen.
Upate kazi ya pesa mingi zaidi.
Kabisa.
Na wengine ni biashara wanataka ziongezeke.
Amen.
Eh?
Eh.
Na wengine nasikia ni mambo ya mapato. Iko chini.
Kabisa.
Nataka ikuje juu sababu hata unga ya ngano iko juu sasa.
Amen.
Hata ya ugali.
Ama mna hata ya ugali.
Eh.
Sema amen.
Amen.
Na ikufanyikia katika jina la Yesu.
Amen.
Ikufanyikie katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana afungue milango yako.
Amen.
Bwana afungue njia zako.
Amen.
Aliyemeza mali yako aitapike.
Amen.
Aliyemeza ndoa yako aitapike. Aliyemeza mali yako aitapike.
Amen.
Aliyemeza maisha yako atapike.
Amen.
Sema atapike.
Atapike.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Inua mkono wako juu. Baba, takasa mafuta haya kuanzia sasa hivi na kuendelea.
Yes.
Ilete ukombozi, baraka na mafanikio.
Amen.
Katika familia nyingi zilizoko hapa.
Yes.
Wengine ni mapato iko chini, mapato iende juu.
Yes.
Aliyekuwa anapata ngiri 10 apate ngiri 30.
Yes.
Waongezewe mara tatu maradufu.
Yes.
Mara 100 mara 1000.
Yes.
Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Nafungua milango ya pesa sana.
Kwa jina la Yesu.
Nafungua milango ya pesa.
Kwa jina la Yesu.
Nafungua milango ya kasi.
Yes.
Popote walikuwa wamezuiliwa.
Oh yes.
Natangaza waashiriwe.
Yes.
Oh yes.
Kasi iashiriwe.
Yes.
Oh yes.
Ndoa iashiriwe.
Oh yes.
Maisha iashiriwe.
Oh yes.
Maisha ya kila mmoja ifanyikiwe.
Yes, Lord.
Kuanzia sasa hivi na kuendelea. Asante Bwana wa mabwana. Mungu usiyeshindwa.
Yes.
Mtakatifu wa Israeli. Simama na watu wako. Simama na maisha yao. Simama na ndoa zao. Simama na maisha yao. Nakemea wadudu wahalifu waliokuwa na haribu ndoa. Nakemea wadudu wahalifu waliokuwa na haribu safari. Kuanzia dakika na kuendelea. Hakuna mchawi wala mganga atazuilia watu hawa. Kuanzia sasa hivi na kuendelea. Kwa jina la Yesu, amina.
Amen.
Mpe Yesu sadaka nzuri ya makofi. Sema amen. Nataka Mungu akuinue kwa level nyingine.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na ukuje usimame hapa useme nimeona Mungu.
Amen.
Sema amen. Haki ya Mungu, milango yako yote inakwenda kufunguka.
Amen.
Baraka zako zote unaenda kuzipokea hivi. Sema amen kwa sauti.
Amen.
Hakuna atapigana na wewe ashinde.
Amen.
Nimetangaza baraka na kibali juu ya maisha yako.
Jina la Yesu.
Nimetangaza ushindi juu ya maisha yako.
Kwa jina la Yesu.
Nimetangaza neema juu ya ndoa yako.
Kwa jina la Yesu.
Sema amen kwa sauti.
Amen.
Sema amen. Utafaulu wewe. Utanikumbuka. Utafaulu. Utafaulu. Hehe. Ambia mwenzako utafaulu.
Utafaulu.
Unajua kutoka leo hautalia shida tena. Hautalia shida tena.
Amen. Amen.
Na ni katika jina la Yesu nalibariki jina lako na kulinua. Mfalme ulisema kwamba yule nimebariki duniani hata mbinguni nimebariki. Nimebariki wapendwa hawa kuanzia sasa na kuendelea. Natangaza baraka nyingi na mafanikio katika maisha yao kuanzia sasa hivi na kuendelea. Kwa jina la Yesu, amina. Sema amen. Ukifika ndani ya nyumba yako utainua mkono wako wa kulia. Hebu inua mkono nione, sema haleluya. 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 Haleluya ngapi? Utasema haleluya tatu peke yake. Vile unataka na Mungu akutendee. Aliyemeza mali yako anakwenda kuitapika. Baraka zako na mafanikio ionekane juu ya maisha yako. Bwana wabariki. Wale mnataka kuniona nitaona tu saa hii.
Tegemeo langu ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe msaada wangu, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe tegemeo langu, ni wewe, ni wewe Bwana.